Kuna vifo vingi vinajitokeza sasa hivi na vingine vinajitokeza kwa kweli mpaka saa nyingine unajiuliza kwa nini. Sijatengeneza takwimu, lakini kwa taarifa ninazopata mara kwa mara ni za watu kujinyonga. Sasa ukijiuliza hivi, kwa nini watu wanajinyonga? Maana kuna misongo mingi. Naomba sana viongozi wangu wa kiroho mtusaidie kuwaelewesha waumini wetu. Mimi nakumbuka wakati nasoma, kuna kusomea komunio, kuna kwenda kipaimara, baadaye kabla hujaoa unapata na mafundisho. Sasa mafundisho yote yale yalikuwa yanatufundisha namna, kwanza alikuwa anatoa sura ya shetani ilivyo jitu libaya kweli kweli. Kwa hiyo na mtu anayejiua, anayejinyonga alikuwa anaonekana huyu ni wa shetani tu. Na unaenda huko kwa shetani, yani huko motoni. Na moto ule walikuwa wanauita unquenchable fire, moto ambao hauzimiki. Sasa mtu kweli uko tayari kwenda huko kwenye moto ambao hauzimiki? Au siku hizi baba zangu wachungaji hamwambii? Shehe, hilo hamsemi
Sasa tunasema sana.
kwamba moto wa namna hiyo ni moto, yani moto hauzimiki, alafu mtu yuko kule anaungua tu miaka yote. Waliyejinyonga ndio moja kwa moja huko. Si kama kuna kremi zinafanyika kwa huyo. Idhaa Father Msafiri.
Kimsingi hakuna mtu.
Sasa tuwaeleweshe watu, lakini pia vifo vingine vinajitokeza, wengine wanauana kwenye mambo ya ovyo kabisa. Masuala ya mapenzi. Wengine wanagombania mashamba. Kama ni shamba, ardhi ipo miaka yote. Wewe si una miaka mingapi ya kuishi kwenye hiyo ardhi mpaka muuane?